Karibu Latona Hotel.
Mchanganuo wa fedha hizi alizolipwa mkandarasi ni kama ifuatavyo. Milioni 16,990,000 zimetumika kulipa sehemu ya gharama ya mobilization pamoja na upimaji wa material. Milioni 6,578,000 zimetumika kulipa sehemu ya gharama ya ujenzi wa nyumba mbili za mitambo. Shilingi milioni 79,675,000 zimetumika kulipa sehemu ya gharama ya uchimbaji wa mitaro na ufungaji wa mabomba. Lakini shilingi milioni 211,735,400 zimetumika kulipa sehemu ya gharama ya ujenzi wa tenki. Shilingi milioni 53,200,000 zimetumika kulipa ujenzi wa vituo 28 vya kuchotea maji na shilingi milioni 127,762,851 ni fedha ambazo ni fedha za awali, yani fedha za advance. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Nyiberekela tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 1,168,202,852 za ujenzi wa mradi huu. Fedha hizi zote za mradi zimepokelewa tangu tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023.
Sasa tunaona pesa imekuja na mradi huu unaendelea kutekelezwa. Sisi tunaendelea kumshukuru sana Rais na tunamhakikishia maji haya yatakapoanza na mradi huu utakapokuwa umekamilika, tutautumia vizuri, tutautunza kwa ajili ya manufaa ya jamii hii.
Itoshe kusema kipekee, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu wananchi wana Serengeti kwa namna ambavyo mmeonyesha mapenzi, uzalendo, lakini vile vile ni wapenda maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya ukaguzi, lengo ikiwa ni pamoja na kujiridhisha juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika. Kama itoshi, tunaenda kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi matokeo pamoja na maendeleo ya mradi. Kwa dhati kabisa niungane na Mheshimiwa mbunge kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni miradi mikubwa ya maendeleo ya kimkakati nchini kote, ikiwa ni pamoja na wilaya ya Serengeti. Hongera sana Mheshimiwa Rais na makofi mengi sana kwake. Lakini kipekee kabisa ni kushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi mbalimbali ambao kwa dhati mnaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini pia niwashukuru wale ndugu zetu ambao wametoa eneo kwa uzalendo kabisa kwa ajili ya kusogeza ujenzi wa mradi wetu huu wa maji. Kwa hakika nyinyi ni watu wema, wazalendo kabisa. Hongereni, tunawashukuru na kuwapongeza sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshi kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri. Hongereni sana wana nyaraka. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulianza na utembeleaji na kujionea katika chanzo chetu, baadaye tumefika katika ujenzi wetu wa tanki, tumejionea maendeleo ya mradi. Kikubwa ambacho tunasisitiza ni kuhakikisha kusimamia ili mradi ukamilike kwa wakati, ukamilike ukiwa na ubora na viwango vile vile vilivyokusudiwa, ili kuwasaidia wananchi kuleta tija na afya katika upatikanaji wa huduma hii ya maji safi na salama. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tujitahidi kwa wale wenzetu ambao wametoa maeneo kama hivi, kwa sababu ni dhamira na ni Watanzania wachache ambao wanao moyo wa kujitolea wa kizalendo zaidi. Tunao utaratibu wa kuelekeza ndugu zetu wana RUWASA kuhakikisha kwa ndugu zetu ambao wanatoa maeneo, tukikamilisha mradi tuwafikishie huduma hii ya maji nyumbani kwao.
Kwa huu mradi kufunguliwa utatusaidia sisi kama wanafunzi kutokwenda umbali mrefu, kwa sababu tulikuwa tunaenda umbali mrefu kwa kutafuta maji, na pia kulikuwa na msongamano wa watu, kwa sababu sasa hivi kutakuwa na BP 30 zitatusaidia sisi wanafunzi kuondokana na ile adha ya maji, kwa sababu tulikuwa tukitoka shuleni tunakosa hata na nili muda wa kusoma, kwa sababu tulikuwa tunaenda kurundikana na wanakijiji kwenye mabomba yale ambayo yalikuwepo na yalikuwa ni machache. Kwa hiyo Mwenge ulivyozinduliwa utatusaidia sisi kuwa werevu, kwa maana tutakuwa tupotezi muda mwingi katika kufuata maji.